Safari ambayo Cynthia Makokha hangeweza kutabiri ukingo wake. Alipopokezwa simu ya kuaga kwa nyanyake, basi hakukuwa na budi ila kuifunga safari ya kutoka Nairobi na kuelekea nyumbani kwao katika kijiji cha Emanyasa, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Mwenda zake aliyekuwa mtahiniwa wa kidato cha nne mwaka huo katika shule ya upili ya Kibra iliyoko jijini Nairobi hakujua angekumbana na mauti yake njiani kabla ya kufika nyumbani kwao. Kwa mujibu wa wazazi Crispinas Makanga na Florence Wanga, baba na mama mwenda zake, ni kwamba mwanao alishuka mjini Shanda kutoka Nairobi mida ya saa 2 usiku kabla ya kufikiwa na mjombake Daudi ambaye pia ni mhudumu wa bodaboda ya pikipiki mjini Shanda. Mhudumu wa pikipiki kwa jina John Odinga alimwandaa angalimpeleka nyumbani kwao maeneo ya Manyasa, kata ndogo ya Bumini, kabla ya mwanaume huyo kubadili mkondo na kumtorosha hadi nyumbani kwake, kisha baadaye kumtendea ufidhuli huo kabla ya kumuua na baadaye kuutupa mwili wake katika mto Lusumu.
Mtoto alitoka Nairobi akikuja kwa mazishi, kufika Shanda hatukupata mtoto. Tukapiga simu, tulipiga simu tukapata mtoto akilia. Ilikuwa saa 2. Saa kidogo simu ikakuwa mteja. Tukajaribu hadi saa 5 ya usiku ikapatikana ni mteja. Ilikuwa siku ya Jumanne kwa Facebook tukapata huyo mtu amejipandika jina yake Cynthia Makokha, na huyo mtu alikuwa katikati. Kwa akaunti yake ya Facebook ilikuwa Cynthia Makokha. Tukajaribu kumtafuta hatukumpata. Tukachukua watu wa bodaboda kutoka Shanda wakaenda mpaka kwake, hawakumpata. Wakarudi huko mara ya pili, ndio walikutana naye kama amebeba vitu za miwa kama anaenda kuuza. Kupika saji wakapata simu yake, ikabidi wamshike. Kumshika wakaenda mpaka kwa nyumba yake. Kwenda kwa nyumba yake wakapata paki yake. Vile walipata paki yake na kila kitu yenye alikuwa nayo, hata vitabu, hata mauniform zote zilikuwa hapo ndani. Kumuuliza mtoto ako wapi, hakujibu. Tukamuuliza mara ya pili, hakujibu. Mpaka vile maskari walikuja na watu wa bodaboda wa Shanda wakashika huyo mtu. Kufika karibu kwa mto, alitaka kuwaangusha ndani ili wakufe wote, lakini waling'ang'ana na yeye mpaka wakamshika. Vile walimshika, saa kidogo maskari wakakuja wakabeba yeye wakamleta station ya Shanda. Walijaribu kuuliza mtu, huyo mtu hakusema.
Vile tulikuwa tunaendelea hivyo, ndio tukasikia ripoti ya kwamba kuna mwili ambao umepatikana ukielea juu ya maji kwa River Lusumu. Sasa ndio tulianza kwenda kuona ni nani. Kufika hapo tukatambua mtoto kama ni Cynthia Makokha. Si kuona majeraha ya kisu kama kumtunga, ni ile tu sasa kwa kichwa tu kuwa na nywele ilikuwa imeenda, sasa macho zilikuwa zingali ziko. Na vile mimi najua kuna uwezekano wa huyo mtu kuwa alinyongwa, kwa vile mtu akikufa ndani ya maji tumbo yake huwa imefura, lakini ya huyo mtoto haikuwa imefura.
Aidha, familia mwenda zake inadokeza John Odinga, mwanaume mwenye umri wa miaka 29, kazi wa maeneo ya Namatha, kata ndogo ya Maraba, eneo bunge la Mumias Mashariki, amekuwa akishutumiwa kwa kushiriki katika kuwasafirisha watoto kutoka maeneo haya ya Mumias Mashariki na kuwapeleka maeneo ya Teso kabla ya kuwauza katika taifa jirani la Uganda.
Kwao nyumbani walikuwa wanasema huyo mtu ni jambazi. Huyo mtu anaibanga watoto akipeleka Teso, huko Teso ni kwa ango yake na masista zake wameoleka huko. Na akishapeleka hao watoto anaenda kuuza Uganda. Tumejaribu mbinu zote, tukatembea mpaka huko Tesoni, lakini hatukupata mtoto. Sasa ilikuwa jioni, watchman akienda kazini ndiye aliona kitu ikining'inia ndani ya maji, ilibidi asimame, akapata ni mtu amesha.
Vile hii kesi vile iko kwa maaskari huko, najua maaskari wetu ni watu wa kupeleka vitu polepole. Sasa inatakana vitu siende haraka haraka na haki ipatikane.
Wahudumu wa bodaboda za pikipiki wakiongozwa na Michael Omwanda na Hussein Sakwa wanasema mshukiwa John Odinga amekuwa akiripotiwa kuhusika katika visa vya uhalifu ikiwemo kutumia mihadarati.
Na msichana ambaye alitoka Nairobi akashuka Shianda hapa. Kulingana na kazi yetu ya usafiri, aliangukia huyo kijana ambaye ni John, ambapo alimchukua akaenda naye kwake. Msichana hakuweza kupatikana, kijana alipatikana na simu ya huyo msichana na bag akiwa na nguo zake za huyo msichana. So sisi kama viongozi tulipopata hii habari tulichukua jukumu tukatafuta huyo kijana tukampata. Baadaye ambapo ni jana fanikiwa pata mwili wa huyo msichana kwa maji kwa same same sublocation same area ya huyo kijana. So nashutumu hiyo kitendo kwamba ni kitendo kibaya na hiyo ni kuharibu jina la sekta yetu. Naomba kwa unyenyekevu sisi vijana wa bodaboda tujihadhari na tujue nini imetuleta kwa barabara. Na huyo kijana kabla hata tufike kwa kiwango sisi kumtafuta na kushika kupelekea askari, familia ilikuwa imesema ni kijana mbaya, haelewani na yeyote kwa boma. Kijana ambaye alikuwa anatumia bangi na kijana ametuhangaisha several, na hata imeonekana kama mjinga kwa uongozi wangu kuona kitendo kama hii kitendeka kwa sekta yangu. Kwa hiyo ni unyama tu kabisa. Afadhali resign kuliko kuongoza vijana kama.
Naitwa Joseph Sibaoni, mimi ni mhudumu wa bodaboda hapa Shianda. Tuna uchungu mkali, maana mojawapo wa bodaboda sisi ni wazazi, lakini tukisikia kitendo kama hiki kikitendeka tunakishutumu, maana si kitendo kizuri. Kitu tunaomba ni serikali ichukue mkondo wake, huyu kijana awe mfano kwa vijana wengine ambao ni wahalifu katika.
Naitwa Hussein Sakwa. Mimi pia ni kiongozi wa hapa Shianda kama chairman, na kulingana na hiyo kitendo ambacho tumesikia na tumeshuhudia, kwa kweli hiyo mwenzetu amefanya jambo baya, na kulingana na hiyo challenge ambayo tunapitia kama viongozi, huyo kijana kile kitendo ambacho amekifanya itabidi sisi wa viongozi na wenye wako karibu eneo la hili la Mumias East tuje pamoja ili tuone vijana kama hao wasije wakapatikana kwenye barabara wakihudumu kama vijana wa bodaboda, kwa sababu wataendelea kuharibu jina la bodaboda kwa eneo hili ambalo tunalofanyia kazi. Na kulingana na usalama, tutaomba serikali pia kuwe nafasi yake, ili vijana kama hao iwapo tunaripoti wasije wakawa kwamba wana tena kama hiyo zikifanyika, wakishikwa tena wanarudi tena kwa jamii ili wataendelea kutusumbua. Hata ni vizuri vijana kama hao, kama kweli ushahidi umepatikana wa kutosha, vijana hao wanatakana wachukuliwe hatua ili hata kama ni kufungwa wafungwe.
Ni kisa ambacho kimethibitishwa na naibu wa chifu kata ndogo ya Bumini anayedokeza watashirikiana idara husika kuhakikisha washukiwa wote wanatiwa mbaroni.
Nina habari kuhusu kifo cha msichana Cynthia Makokha ambacho kiliripotiwa kwa ofisi yangu mnamo Alhamisi wiki jana. Ambaye alikuwa kwa safari kutoka Nairobi kufika nyumbani Emanyasa Village hakuweza kufika, na juhudi za kumtafuta apatikane penye alikuwa asikufua dafu. Pia mimi kama naibu wa chief nashutumu kitendo cha kinyama kama hicho. Naomba serikali ichukulie yote ambaye alihusika na njama hatua ya adhabu.
Kulingana na ripoti ya upasuaji ni kwamba mwenda zake alibakwa, kuteswa na hivyo basi kuaga kutokana na ukosefu wa hewa na baadaye mwili wake kukokotwa na kutupwa ndani ya mto Lusumu. Mwili wa mwenda zake uliopolewa kutoka katika mto Lusumu siku ya Jumapili baada ya familia kutangaza kupotea kwa mwanao kwa zaidi ya juma moja. Sasa mshukiwa mkuu John Odinga anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mumias huku makachero wa DCI wakiwasaka walioshirikiana naye kuhusika katika ufidhuli huo. James Shitemi, kaunti ya Kakamega.